Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii. Asante kwa kwamba tayari ni mwanafamilia na unaendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwa kwamba unaendelea kushare nasi comment ya kwako na maoni yako katika taarifa zote za kimichezo ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe upitwi na taarifa yoyote ya kimichezo ambayo inaendelea kuhusika hapa. Lakini tunatambua pia mchango wako kwa wewe ambaye umeshashare nasi comment yako, nasi tunaisoma na kuitazama na kuizingatia katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka hapa. Ila kabla hatuja kujuza pia ambacho tunakizungumza hii leo, nikusina wewe endelea kushare nasi comment ya kwako na sisi tutaitazama hapo baadaye katika taarifa hii ambayo unaisikia kwa hivi sasa. Lakini kubwa na la zaidi, kama ambavyo tumeshuhudia hii leo kwamba Young Africans wakipongezwa hii leo, na ikiwa ni mara baada ya kufanya vyema kweli kweli, na tumeona kampuni ya SportPesa ambao ni wadhamini wakuu wa klabu ya Young Africans wamejaza noti klabu hiyo kwa kuipa bonus ya shilingi milioni 405 kwa sababu ya kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, ngao ya jamii na kombe la shirikisho barani Afrika na kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tukimshuhudia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa Tarimba Abbas akisema wamekabidhi shilingi milioni 405 ikiwa ni sehemu ya makubaliano yaliyokuwapo katika mkataba walioingia na Young Africans. Tarimba amesema ni miaka 6 sasa tangu wameingia mkataba na Young Africans na wajisikia faraja kuingia mkataba na klabu hiyo ambayo inaipa heshima kubwa nchi hii kutokana na mafanikio makubwa ambayo wanayapata. Hata hivyo, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema anawashukuru SportPesa na kuahidi kuwa wataendelea kuwa wawakilishi wazuri na kufanya yaliyo bora zaidi. Kwa ni moja ya jambo ambalo limeweza kujiri hii leo, lakini licha ya jambo hilo ambalo limejiri hii leo, sasa inaarifiwa kwamba Young Africans tayari wameanza kuingia kambini Avic Town na wachezaji wakianza kuripoti, na mwisho wa siku basi usajili bado unaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans. Tunaarifiwa kwamba uongozi wa Yanga umesisitiza juu ya kumalizana na wachezaji wote ambao walikuwa wakiwahitaji, huku wakiweka wazi kuwa hakuna mchezaji mwingine yeyote ambaye alikuwa anamhitaji ambaye bado hawajamalizana naye katika suala zima la usajili. Na maana kimya hiki kilichobaki ni wao tu kuamua kwamba ni lini wataanza kutangaza mastaa ambao wamewasajili, lakini kwenye ishu ya kusajili wao tayari wamekwisha kumaliza, imebaki tu kuwatambulisha kwa wananchi ili waweze kuonekana wachezaji hao. Young Africans mpaka sasa tayari wametambulisha mchezaji mmoja pekee ambaye ni mzawa, na huyu ni beki wa kushoto Nickson Kibabage kutoka Singida Fountain Gate Football Club alikokuwa kwa mkopo akitokea Mtibwa Sugar, huku wachezaji wa kigeni wakiwa bado hawajaanza kutambulishwa. Hata hivyo, Yanga tayari wanahusishwa kuwa wamekwisha kukamilisha usajili wa wachezaji wengine kama vile Jonas Mkude raia wa Tanzania akitokea kunao klabu ya Simba, lakini pia Mohamed Zograma akitokea ASEC Mimosas na baadhi ya nyota wengineo ambao wamekuwa wakihusishwa ndani ya klabu hiyo. Lakini mbali na nyota hao tu kuhusishwa, tunaarifiwa kwamba Yanga pia imekamilisha usajili wa beki wa kati ambaye anajulikana kwa jina la Gift Fred kutoka klabu ya AC Villa kwa mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu hiyo. Gift ambaye pia ni beki wa timu ya taifa ya Uganda anatajwa kumalizana na mabosi wa Yanga kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao. Beki huyo ambaye pia ni nahodha wa AC Villa amesaini mkataba huo na Yanga akiwa mchezaji huru baada ya mkataba wake kumalizika na Villa mwezi uliopita. Lakini kabla ya kusaini mkataba huo, Gift alikuwa kwenye rada za kuhitajika na timu za Vipers na Qatar FC za Uganda, St George ya Ethiopia na Cape Town ya Afrika ya Kusini. Sasa JAhctive inafahamu kwamba Yanga ilikuwa inamfuatilia beki huyo hususan kwenye michezo ya kufuzu mataifa ya Afrika AFCON kati ya timu ya taifa ya Uganda dhidi ya Algeria uliochezwa mwezi uliopita Cameroon, na habari kutoka Uganda zinaripoti kwamba mchezaji huyo atakuja kujiunga na Yanga muda wowote wiki hii kutoka hivi sasa na kutangazwa kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo kwa msimu ujao. Gift akitua Yanga atakutana na wachezaji wenzake kutoka Uganda akiwemo Halidi Aucho aliyekuwepo, huku wengine waliopo kwenye majaribio ni Moses Yaliro na Sharif Kimboa wakitoka katika klabu ya Wakiso Giant, na walikuwa kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullets Alhamisi iliyopita nchini Malawi. Inaarifiwa kwamba ujio wa Gift Fred katika kikosi cha Yanga ni wazi unaenda kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi, kwani hapo awali walikuwa wanacheza Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job na Yannick Bangala.
Hata hivyo, mara nyingi Bangala hutumika kama kiungo mkabaji, huku upande wa Job yeye akiutumia kama beki wa kulia. Bangala pia anadaiwa anaweza kuondoka kwenye kikosi hicho, kwani ameonesha nia ya wazi baada ya kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba ana asilimia 80 za kuondoka na asilimia 20 za kubaki katika kikosi cha Young Africans. Hata hivyo, upande wa msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amekaririwa akisema kwamba kila mchezaji ambaye walikuwa wanamhitaji tayari amekwisha kukamilisha usajili wao. Nikimnukuu Ally Kamwe anasema, tumekwisha kukamilisha usajili wa wachezaji wetu wote tunaowataka na kilichobaki ni kuwatambulisha tu. Hata hivyo, Yanga hadi sasa imemtangaza beki wa kushoto ambaye anamudu kucheza kama winga Nickson Kibabage akiwa ndio ingizo jipya katika timu hiyo kwa msimu huu. Lakini hata hivyo inaarifiwa kwamba bado panga litatembea ili kuendelea kuaga wachezaji wengine, kwa sababu inaarifiwa kwamba bado kuna wachezaji ambao kuna panga litawapita wachezaji hao, akiwemo Zawadi Dr. Mauya, akiwemo pia wachezaji hao wakitajwa kama ni Zawadi Peter Mauya, akiwemo pia David Bryson sambamba na Crispin Ngushi ambao wanatajwa kupewa mkono kwa heri ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini tumeshaona kocha Miguel Gamondi amehitaji wachezaji hao kuanza kuingia kambini, na yeye mara baada ya kutua tu nchini alikuwa na kibarua cha kuwataka wachezaji ama kuomba wachezaji kuhakikisha kwamba wanakwenda kujituma, kwa sababu yeye anachokihitaji katika timu ni makombe na soka la kimataifa katika timu yake. Lakini kabla ya kufanya hivyo ama kabla ya kutaja kauli hiyo, naarifiwa kwamba kocha huyu alitoa listi ya idadi ya wachezaji ambao anawahitaji ama mapendekezo ya wachezaji ambao anawataka, na wote tayari walikuwa wamekwisha kusajiliwa, hivyo anawahitaji kikosini. Tunafahamu kabisa Miguel Gamondi alitua nchini mapema hapo juzi na akajiunga na timu akitokea huko kwao Hispania, na tayari amekwisha kukutana na mabosi wa klabu hiyo, Engineer Hersi, rais wa klabu hiyo na CEO, kwa ajili ya kumaliza hatua za kuunda benchi lake jipya la ufundi, na mwisho wa siku basi waweze kuanza kazi haraka iwezekanavyo. Mastaa wa Young Africans tayari wameanza kuripoti kambini. Tumeshaona nyota baadhi wakiwasili kambini, lakini moja ya jambo ambalo linaendelea kushangaza ni kumuona basi kocha Miguel Gamondi akiwa amefika mapema kabisa kambini, hii ikionekana kwamba yuko serious na kazi yake na anahitaji kufanya vyema kuliko vile ambavyo watu wanatarajia. Kwa nini ambacho kitakwenda kufanyika, na sisi ndicho ambacho tunakisubiri na kukitazama ili kufahamu kabisa kwamba Miguel Gamondi atakwenda kufanya nini kwenye timu ya wananchi na wananchi watarajie nini katika msimu unaokuja wa 2023 2024. Na ni lipi ambalo unalizungumza, usite kutuandikia maoni yako hapa. Lakini asante pia kwa wale ambao tayari walishare nasi comment na maoni yao katika taarifa yetu ambayo ilipita hapo awali, ambayo ilikuwa ikihusisha basi Yanga kuanza kutikisa katika usajili, huku Baleke akitajwa kama anakwenda katika klabu ya Young Africans. Stefan Stewart anasema all the best Yanga katika usajili wetu msimu huu. Lakini Lani Njenje yeye anasema hata kama mkimchukua Baleke wala haitushtui. Anasema mlishamchukua Morrison na wengine. Constancia Mtwigu anasema Mayele tunamuuza kwa bei kubwa, sio kwa milioni. Musa Limbe anasema Baleke hawezi kwenda kwa njaa ambako Wakongo wenzio wamekimbia sawa sawa. Lakini Ramadhani Hassani anasema hakuna la kubadilishana. Mwingine hapa ni Patrida Bernard anasema unaumwa wewe tu. Asante Lea Joseph pia anasema kama kweli Baleke anakuja Yanga tumelamba dume na kuaminia Manara. Hizo ni comments ambazo zimeandikwa na sisi tumeweza kuzisoma katika taarifa yetu iliyopita hapo nyuma. Na kwa taarifa hii pia unaweza kushare nasi comment ya kwako na kuzungumza maoni yako pia ni yapi katika hili, tukiona Young Africans wakianza kuwasili kambini Avic Town. Unaweza kutuandikia maoni yako hapa, tutayazingatia na kuyatazama katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Endelea kutufuatilia. Hii ni JAhctive TV, sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.